Zetu kwa wimbo unaosema kwamba damu ya Yesu inanena mema. Kumbuka leo tunashiriki meza ya Bwana. Tunapoimba wimbo huo, tafakari tu kazi ya damu ya Kristo ndani ya maisha zetu, yatutakasa, yatusafisha, yatuweka huru, yatuunganisha na mwili wake. Na tuko tunatumaini kwamba kupitia kwa damu hiyo sisi tunaokolewa, kwa damu hiyo tunapona. In Jesus' name. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Asante. Thank you, Father. Oh, hallelujah. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yenye nguvu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inatuokoa. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Inatutakasa. Oh, inatusafisha. Oh, inatuinua. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inatutakasa. Inatuokoa. Inatubariki. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yenye nguvu kweli inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Kweli inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie kwamba Bwana, damu yako inanena mema ndani yangu. Damu yako, pasipo umwagaji wa damu yako hatungeokolewa, nisingesafishwa, nisingetakaswa, nisingeokolewa. Damu yako yatuponya kupitia kwa kupigwa kwako sisi tunapona. Bwana, ulituhurumia, ulitupa sisi neema hiyo. Hatukustahili, hatuko na uwezo, lakini ulitufia kule msalabani, ni kwa ajili ya kutuokoa sisi. Bwana, tunapokumbuka Bwana mwili na damu yako uliovunjika kule msalabani, damu uliyomwaga pale msalabani, Kristo tusafishe, tupe kibali machoni pako tena, tujaliwe kukupenda wewe, tutembee katika nuru yako. Hakuna damu ya mwingine yeyote ila ya mnyama itakayoweza kutuokoa, ila sio ile damu uliyomwaga. Damu hiyo yatosha, na hakuna.
Ukatufundisha kwamba katika hayo yote ili tuweze kunufaika na kwamba tukuamini katika mioyo zetu na tukiri katika vinywa vyetu kwamba wewe ndiwe uliyetufia kule msalabani, wewe ndiwe mwokozi wetu. Tuseme nini, e Bwana, usilolijua? Bwana, katika leo hii ninaomba Bwana, tunaposhiriki meza yako, tunadai ukombozi, tunadai uponyaji, tunadai kuwekwa huru, tunadai msamaha unaotokana Bwana na umwagaji damu yako, e Mtakatifu. Tunaomba Bwana, huruma zako zikawe juu yetu. Bwana, usituhesabie makosa yetu, lakini ukatuhurumie kwa wakati huu. Tukumbuke Bwana, tumejiona kwamba tustahili, lakini vivyo hivyo katika Warumi ukasema wakati huo hatukuwa na nguvu, hatukustahili, hatukuwa na uwezo. Wakati ulipotimilika, wewe ulikuja kwa wakati uliofaa ukaweza kutuokoa sisi. Lord, you saved us. You saw it better for you to come when we were so weak, powerless and sinful. You just came right on time and you saved us. Thank you for saving us. Thank you for granting us that grace that we did not deserve, oh God. Thank you, Lord, because many are looking for this grace, but Lord, you have not bestowed this grace upon them. Lord, we receive it with thanksgiving. We glorify your holy name and we say thank you. Thank you, Lord, and thank you, Father. For in Jesus' mighty name we pray and give thanks. And everybody say, come on, everybody say,